Ebana, moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma this time around. Tunafahamu ule ukaribu ambao umekuwepo kati ya mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama BURNA BOY kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali, ambaye amezaliwa mwaka 1991 kule Port Harcourt, Nigeria. Amekuwa na ukaribu mzuri sana na mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukifahamu kama HARMONIZE, ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara. Ukaribu wao ulikuja baada ya wao mwaka 2018 kuwa wameshirikishana katika ngoma ya pamoja ambayo HARMONIZE alimshirikisha BURNA BOY pamoja na Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ukipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, ambaye alizaliwa Tandale mwaka 1989 na ngoma hiyo ilifahamika kama Kainama. Hapo ndipo ushikaji wa HARMONIZE pamoja na BURNA BOY ulipoanzia, na BURNA BOY amekuwa anamposti HARMONIZE mara kadhaa, huku HARMONIZE pia akiwa anajizatiti na kuendelea kuposti zile chatting zake pamoja na BURNA BOY, na BURNA BOY anazidi kumwahidi kwamba kwa chochote kile ambacho utakihitaji pia nitakuwepo kwa ajili yako kuweza kukusaidia. Lakini ukiachana na hivyo, BURNA BOY akiwa anafanya interview na kituo kimoja mwezi uliopita aliweza kuulizwa kama ni wasanii gani ambao anawakubali kwa upande wa East Africa. Mtu mzima BURNA BOY aliweza kumention HARMONIZE na kusema kwamba sio tu kwa sababu ya ushikaji nilionao pamoja na HARMONIZE, lakini kipaji na mziki wake umekuwa unaongea sana. Ni kijana ambaye anahitaji support ya kimataifa ili aweze kutoboa, lakini ni kijana pia ambaye yuko talented kwa upande wa East Africa. Ni kijana ambaye anamwakilisha. Tayari maneno ambayo aliyasema BURNA BOY akiwa anafanya interview na kituo kimoja cha redio huko Nigeria. Sasa hiyo sio story tena. Moja kati ya issue ambayo inazidi kutrend kinoma noma ni the way ambavyo ameweza kuisupport album ya mtu mzima Rajab Abdulkahar, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, the way ambavyo ameweza kusupport album yake ambayo ameweza kuiachia siku ya tarehe 28 ya Oktoba ya mwaka 2022, huku ikiwa ni album ya tatu ya msanii Rajab Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu kwa mara ya kwanza aliachia kitu ambacho kinafahamika kama extended playlist ambayo ilifahamika kama Afro Bongo. Ni moja kati ya album ambayo ilisheheni takriban nyimbo 4, lakini baadaye aliachia album akiwa ameshaondoka chini ya record label ya WCB Wasafi ya mkali Diamond Platnumz ambayo ilifahamika kama Afro East. Lakini tunafahamu mwaka 2021 aliachia album ambayo inafahamika kama High School, na mwaka 2022 tumeona ameweza kuachia album ambayo inafahamika kama Made for Us, ambayo anasema ameitengeneza ni pure Swahili kwa ajili ya wasikilizaji kutokea ndani ya mipaka ya 245, lakini wasikilizaji ambao ni waongeaji wa Kiswahili, na anakuambia kwamba hii ndio itakuwa album yake ya mwisho kwa upande wake. Mtu mzima Rajab Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, yeye kuweza kuimba Kiswahili. Lakini tofauti na hapo, kitakachofuata itakuwa ni HARMONIZE kuimba Kiingereza, na bila shaka malengo yake itakuwa ni kutoboa kimataifa na kuweza kupeleka muziki wetu kule ambako unastahili kuweza kufika. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Naomba usahau kuweka maoni yako kwa comment section, tutakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kama wewe ni mgeni, kama ambavyo nilikuambia, maandishi na video utaona bado ni mekundu, utayabonyeza. Ukishabonyeza tu itabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka itakuwa hayana rangi, na yote kwamba kama tashajiunga na sisi na lema mfuata mtoto makala bana deserve kuyapata, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuyapata kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiondoka za mfuata zote kama zafanya poa kutoka January mpaka December, Monday mpaka Sunday morning till next morning, na kuhakikisha unapata kile kitu chote ambacho umekuwa unaweza kudeserve kuweza kukipata. Ya bana, napenda nikusanue kidogo kuhusiana pia na the way ambavyo msanii kutokea katika lebo ya KMW, I mean lebo ya WCB Wasafi kwa maana ya Wasafi Classic Baby, wengi tukifahamu kama record label ambayo iko owned na iko founded na msanii kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapendelea kumuita Diamond Nyange. Sasa msanii Mbosso Khan pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuachia extended playlist yake, na extended playlist hiyo ni moja kati ya extended playlist ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki, na alirelease kwa tarehe 27 ya Oktoba ya mwaka 2022. Ni moja kati ya extended ambayo ina pure Swahili, huku akiwa amewatupia watu kama kina Ya Levis humo ndani. Na let us well and see, tunachohitaji sisi ni mziki mzuri uendelee kutrend kwenye masikio yetu, na tuzidi kusikiliza ngoma kali pale tunapokuwa kazini kwetu, tunapokuwa kwenye magari, tunapokuwa sehemu tofauti tofauti za kazi, tuendelee kupata na kupokea mziki mzuri ambao pengine unaweza ukatuliwaza na kutuweza kutufanya tuweze kubadilisha mind zetu na kuweza kucool mind zetu pale ambapo zinakuwa zimechanganyikana na vitu tofauti tofauti. Kwa nategemea kwamba ukinidropishia maoni yako comment section, utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, maandishi na video bado utaona ni mekundu, utayabonyeza. Ukishabonyeza pia rangi itabadilika, utakuwa utaona alama ya kengele pia utaibonyeza. Ukishaibonyeza tu itakupa uhakika huko ukipata notification pale ambapo tutakuwa tukiunlock zile kazi zetu ambazo tumekuwa na mtindo au tumekuwa na utaratibu wa kukuletea kazi zote kali ambazo na deserve kuzipata kutoka kwetu. Tinga namba 1 nazungumzia Elly Media, moja kati ya media ambayo imekuwa ikikuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kuweza kupata. Bana, nipende kutoa shout kwa wanetu kutoka na mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutoka Uganda 256 bana, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love like nobody's business, na sisi tumekuwa tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Wanetu kutokea pande tofauti tofauti tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya, na we do thank you for each and everything, na hatutaacha kuweza kuwashukuru kwa ule unyama wote ambao mmekuwa mnaufanya, mmekuwa mnatisha like nobody's business. Bana, kuna vitu vingi ambavyo nategemea kuvipata kutoka kwako, na usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe tuko mara tatu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, nipende kushukuru sana kwa ule unyama ambao umekuwa unanionyesha, na ukiniwekea tu comment yako kwa comment section nitakuwa na kujibu muda huo huo. Ya Mungu Nene, Kafa Sinkolongo, Naima na Joe, Angelina Kasembe, Mr. Sinia, Hashim Chaoga na watu wengi tofauti tofauti, mmekuwa mkituonesha love na mkitusupport kwa kuweka comments zenu kwa comment section. We do appreciate your love. Mnafanya kila kitu kiende like supposed to be. I got no more to say, but all I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, usisahau kuniwekea comment yako kwa comment section na sign out. Boom shakalaka.